Tayari walikuwa ishaamini, na ikawa mvutano mkubwa baina ya Waislamu na makafiri. Kwa hivyo kuondoka kwa Mtume Muhammad, bado Waislamu walikuwa wapo Makka, ila Uislamu wao ulikuwa hauna nguvu. Saidina Ali alimwacha Saidina Ali wakati huo, kwa sababu anapewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidina Ali inasemekana na miaka 10, ni kijana, na baada ya miaka 13 Saidina Ali takriban na miaka 23 kisha kuwa mtu mzima. Kwa hivyo alikuwako kule kulinda Uislamu, alikuwako kulinda Uislamu, na wako wengine waliokuwa bado, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kahama yeye tu na Abubakar. Lakini sasa walipojua kwamba tayari keshahamia mahala, walimjua kenda wapi, ikawa hakuna ruhusa yoyote aliyekuwa anataka kumfata Mtume azuiliwe na adhibiwe. Na hayo yalimkuta Bilal, ingawa si suala hilo. Na Bilal na Khabbab ibn al-Aratti, Khabbab ibn al-Aratti, hawa wote walihama kwa njia za panya, tutasema hivyo, sema hivyo umenikubali. Kwa hivyo kuwako watu waliokuwa wanaendesha Uislamu kichini chini, walikuwako na wanaamini, lakini kusali ndumani kwako usidhihirishe, wala adhana isisikilikane, mambo yote ya kujificha ficha. Na kama unataka kuhama, basi utafute njia za kujificha ficha. Ila alipoondoka inasemekana Omar, kwa sababu Omar alikuwa jabari, ye peke yake ndo alohama na kutangaza kwamba mimi namfata Muhammad, si nyie mnatuzuia watu. Kwa hivyo kwa ufupi swala lishajibika, eh? Walikuwako watu wanaendesha dini, akiwamo Saidina Ali alomwacha, lakini dini yenyewe ilikuwa kisirisiri, hakuna kudhihirisha. Na ukijulikana unamfata Mtume, unahama, unaadhibiwa na unarejeshwa. Siku alohama Bilal pamoja na Khabbab ibn al-Aratti walifatana hao, inasemekana wakakamatwa njiani. Walipokamatwa njiani wakapewa kisago, pewa kisago cha kweli, wanakwenda wapi, wanamfata nani? Sasa kisago kile Bilal alikuwa akisema, ndo nasema ahadun ahadun, wamkanushe Mwenyezi Mungu, wasimfate Mtume Muhammad. Khabbab ibn al-Aratti yeye akateleza, lakini Qur'ani imekuja kumwokoa kidogo. Khabbab ibn al-Aratti yeye akateleza kidogo, akawafurahisha. Alipowafurahisha wakawaachia, kwa maana akakanusha. Khabbab akakanusha, Bilali akaona msimamo ule ule. Walipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamueleza, ya Rasulullah, tumekamatwa njiani, tumeteswa, lakini mwenzangu alikuwa akisema ahadun ahadun, Mwenyezi Mungu bado na Mungu mmoja, Mungu mmoja. Mimi niliwafurahisha, nikakukanusha na nikamkanusha Mwenyezi Mungu. Ya Rasulullah, vipi mimi? Akamwambia, kaifa kana qalbuka, vipi ulikuwa moyo wako wakati hapo? Akasema, kana mutma'innun bil iman. Ibn al-Aratti wakati alipokuwa anamfuata Mtume Muhammad pamoja na Bilal, waliadhibiwa kweli kweli, ingawa alikuja swala hiko, lakini kwa faida. Swala ilikuwa lishajibika kwamba Waislamu walibaki kule, lakini walikuwa wakiendesha dini kisirisiri na kuhama kwao kisirisiri. Ila Omar Alipohama alisema, jamani, mimi namfata Muhammad ukweupe, anayetaka kuwa mkewe kizuka na anifate hapa, tuonane hapo. Anayetaka wanawe kuwa yatima na anifate hapo. Hapana alimfata. Lakini aya kwa sababu imeshamaliza chaji hii, anasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shar'a sadrahu kufran, huyo ndio innal ladhina kafaru. Aya gani hii? Imo katika surati An-Naml labda. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shahara sadrahu bil kufri fa alayhi ghadhabun min Allah. Nimesaidiwa kidogo sababu sijahifadhi kila kitu, ilikuwa ni itizami. Hii imeteremka kwa Khabbab ibn al-Aratti. Hakika yule aliyekufuru kweli kweli, lakini mdomo ulitamka kufuru, lakini moyo wake ulikuwa bado una imani kama alivyokuwa Khabbab ibn al-Aratti. Kawafurahisha kidogo, ndio maana wakawachiliwa. Lakini huyu yeye hana dhambi, ikaja ikamuokoa Khabbab ibn al-Aratti. Lakini kama itakuwa moyo wako bado uko katika ukafiri, huyu una ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa ufupi suala, je, huku kulikuwa na Waislamu? Naam, walikuwa kwa Waislamu, lakini dini ilikuwa ikifanywa kwa siri siri. Dini imekuja fanywa dhahir baada al-fathi na kuadhiniwa adhana moja kwa moja ya wazi. Lakini watu walikuwa wakiitana kwenye kibuyu, Allahu akbar, Allahu akbar, wasiyakasikia. Hivyo ndio hali ilivyokuwa mpaka ikaja fathu Makkah. Allahu a'lam.